Star TV habari.
Ni kwamba jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kwa takriban kipindi cha kuanzia Septemba 28 mwaka huu 2023 hadi Oktoba 2 mwaka huu 2023 imefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 22 kwa tuhuma mbalimbali zikiwemo za mauaji, unyang'anyi wa kutumia silaha, uvunjaji, kupatikana na nyara za serikali, kupatikana na bunduki bila kibali, kupatikana na dawa za kulevya na upigaji ramli chonganishi au lambalamba kama mnavyoifahamu. Na mafanikio haya yametokana na misako inayofanywa na jeshi la polisi pamoja na wadau wengine wa usalama wakiwemo jeshi la uhifadhi kwa maana ya TANAPA pamoja na wenzetu wa mkoa wa Songwe, lakini pia ni washukuru na wananchi kwa ujumla ambao wametupa ushirikiano mkubwa sana. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa wawili ambao ni Ezekiel Ruben miaka 28, huyu ni mkazi wa Ilolo, na mwingine ni Joel Ruvana, huyu ana umri wa miaka 33. Hawa ni wakazi wa Iyela jijini Mbeya kwa tuhuma za kujihusisha na matukio ya uvunjaji pamoja na wizi. Watuhumiwa hawa wamekamatwa katika mitaa ya Kingani sokoni jijini Mbeya na kukutwa na mali mbalimbali za wizi ambazo ni TV mtaziona hapo, nchi mbalimbali, yani size mbalimbali, lakini pia monitor moja ya kompyuta, keyboards, headphones, stendi za TV pamoja na vitu mbalimbali vinavyohusiana na masuala mazima ya electronics. Aidha, jeshi la polisi katika msako huo sasa, baada ya kuwakamata, limeweza pia kupata watuhumiwa wengine ambao ni washirika kama 8 ambao wamepatikana maeneo mbalimbali kwa makosa haya haya ya mauaji, unyang'anyi na kuvunja, na wamepatikana wengine katika jiji la Mbeya kati ya mpaka wa Kasumulu na nchi jirani ya Malawi, lakini pia wengine wamepatikana mkoa wa jirani Tunduma, ule mkoa wa Songwe ambapo unapakana na nchi ya Zambia. Watuhumiwa hao naomba niwataje ili wananchi wakiweza kuwasikia au kuwafahamu wanaweza wakaja hapa kituo cha polisi wakatuongezea taarifa au ushahidi ili tuweze kuwatia hatiani haraka, japokuwa tayari baadhi wamekwisha tiwa hatiani, lakini kwa kuwataja ili wananchi waweze kuwatambua. Wa kwanza ni Hamisi Ibrahimu, huyu anakaa Iramba hapa jijini Mbeya. Wa pili ni Jordan Rafael Nzunda, huyu ni mkazi wa Mlowo wilaya ya Mbozi mkoa wa Songwe. Wa tatu ni Salvatore Mapunda, huyu ni mkazi wa Isengo hapa Mbeya. Wa nne ni Furaha Samuel Ngala, mkazi wa Ifisi Mbalizi. Wa tano ni Happy Sichalo, huyu ni mkazi wa Tunduma wilaya ya Momba mkoa wa Songwe. Wa sita ni Bruce Chipera, mkazi wa Iyunga. Wa saba ni Stewart Alun, mkazi wa Kiwira Tukuyu, na wa nane ni Hamadi Anthony, mkazi wa eneo linalojulikana kama Mama John hapa jijini Mbeya. Watuhumiwa baada ya kupekuliwa wamekutwa na vitu mbalimbali vya wizi ambavyo ni pikipiki ya wizi ambayo ilikuwa imeibiwa yenye namba MC 437 DK DXY King Lion, na vile vile wamekutwa na plate number za pikipiki MC 963, laptop 18 za zenye muundo na toleo tofauti tofauti, na kati ya hizo laptop 11 ni Dell na 7 ni HP. 11 ni HP na 7 ni Dell. TV moja inchi 32 yenyewe ni aina ya LG.
My name is Joseph Danzel. I'm from Ghana and I'm a pastor here in Mbeya. I would like to thank the Tanzania Police Force, especially the police force in Mbeya, for their swift operation and their cooperation in helping to recover my items, which were stolen from my house on the 21st of September this year. By the grace of God, when I reported the incident to the police, they were very quick, they were very fast, they jumped on it. I was with them when we went to many homes following leads that we were given to find the items that were stolen. And many of my items have been recovered, and the people who stole the things have also been brought to justice by the system. I want to say the police here is a very great force, and they are very professional, and they care about you.
So if you have any issue, don't be afraid to report to the police, because they are very swift, very professional, and they know what they are doing. I say the police is your friend, and trust the police. And I'm very grateful. I'd like to say a very big thank you again to the Tanzania police, especially to the Mbeya Central Police Force, for their cooperation, for their help, for their quick action in retrieving the things that were stolen. God bless you and thank you for everything. And I'm a pastor of a church here called Talanta International Church. We have our headquarters in Dar es Salaam. So I'm the pastor of the branch here. And many of the things that were stolen were things that I work with. So it was very important that I got them quickly to work with. And by the swift work of the police, I've recovered most of my items. Some we are still investigating to find, but 80% have been recovered. And I want to say thank you.
What do you say about the other people who have not yet come to the police to identify? You also provide.
Yes, if something of yours is stolen, I would encourage you and I advise you to come to the police, to report the case to the police, because they will help. They care and they are interested in finding your things. And also, if you've lost something, you should come to the police. Maybe it has been found already, because many things have been identified here, which you don't know who the owners are. So I'd like to encourage you, whoever you are, if you have an issue, there's a theft, there's something that has happened at your home, come forward to the police to report. And I promise you will have a swift response from the police. And I think you will go home smiling, as I am smiling now.
Thank you. Thank you. Welcome again.
Thank you very much, sir.
Okay. Good.
Kwa jina naitwa Rajabu Ramadhani Mkalapema, natokea Iganzo. Ni mfanyabiashara wa kampuni Tanga. Mnamo tarehe 3 mwezi wa 9 nilifika ofisini kwangu. Baada ya kufungua ofisi, nikakuta ofisi yangu imevunjwa, yaani imeibiwa mali, laptop na vifaa vyake. Baada ya hapo nikatoa taarifa kituo cha polisi mnamo ya tarehe 3. Baada ya kutoa taarifa kituo cha polisi mnamo tarehe 3 mwezi wa 9 2025, polisi tarehe 3 mwezi wa 9 2023 polisi wakanipa ushirikiano, nikapewa mpelelezi aitwayo Afande Nasoro. Baada ya kupewa mpelelezi Afande Nasoro, kesi yangu ilishughulikiwa kwa wakati. Mnamo tarehe 23 mwezi wa 9 2023 watuhumiwa walifanikiwa kupatikana, nikapigiwa simu, nikaja kituo cha polisi. Watuhumiwa walikuwepo ni wanne, niliwatambua, niliwaonyesha maana yake nikawatambua. Baada ya hapo wakafuatilia mali, zimepatikana baadhi ya mali, ni kuwepo na laptop 24 aina ya Dell, HP, Lenovo na Fujitsu.
Kwa hiyo sambamba na hilo, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya pia linaendelea kuwashikilia watuhumiwa wengine watatu ambao ni Eric Sinkala mkazi wa Ilembo hapa jijini Ilembo kule mkoa wa Rukwa Sumbawanga. Wa pili ni Saidi Ernest Mihayo, watatu Amos Bernard Nyanzadu, na wote hawa ni wakazi wa Mbagala jijini Dar es Salaam. Hawa wanajihusisha na vitendo vya kupiga ramli chonganishi almaarufu lambalamba kwa ajili ya kujipatia fedha isivyo halali. Sisi katika mkoa wetu wa Mbeya swala hili hatulitaki kulisikia kabisa. Kwanza linaleta uchonganishi mkubwa na linaleta mauaji. Kwa hiyo watuhumiwa hawa wamekuwa wakiwalaghai wananchi kwa kufanya kafara, waua ndugu, kwamba wameua ndugu zao ili kuweza kupata pia utajiri na kumiliki mali. Watuhumiwa wamekutwa wakiwa na vitu kadhaa ambavyo wanafanyia kazi zao hizo za kulaghai. Wamekutwa kwanza na simu 9 za mkononi aina tofauti ambazo wanafanyia uhalifu, mabunda 15 ya karatasi yaliyotengenezwa mfano wa noti fedha halali za Tanzania, lakini ni mfano tu. Kulikuwa na hili chekeche ambalo wanatumia kufanyia shughuli zao za uganga. Vile vile wamekutwa na dawa za kienyeji 2 ambazo ziko kwenye chupa tofauti tofauti, lakini wameweka pia kwenye magazeti na vingine wamekutwa na kitambulisho kimoja chenye cheti cha uganga wa tiba asilia ambacho bado tunaendelea kufuatilia kama kweli ni halali kutoka kwenye mamlaka hizi zinazotoa vibali vya uganga wa kienyeji au uganga wa tiba asilia. Pia wamekutwa na vipeperushi viwili vya uganga wa tiba asili. Hivi vyote wanatengeneza kwa ajili ya kuwalaghai wananchi. Kwa hiyo hawa tunao na tunaendelea kufanya uchunguzi kwa wale wote ambao wanawasaidia kuwaonyesha kwamba huyu mtu ana mali alafu wanasema yeye ndo mchawi katika maeneo hayo na anakamatwa. Kwa hiyo hii kitu hatutaki katika mkoa wetu wa Mbeya.
Lakini pia kuna watuhumiwa ambao wamekamatwa na dawa za kulevya. Mkoa wa Mbeya, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa wanne kwa tuhuma za kupatikana na dawa za kulevya aina ya bangi kiasi cha kilo 87 na gramu 60. Mtaziona ndugu wanahabari, ili wananchi waone jinsi ambavyo sasa hali ilivyo kwenye jiji letu na hasa wale wasafirishaji wanavyosafirisha na kupaki huu mzigo au hii dawa za kulevya kupeleka sehemu zingine ambako hawalipi. Kwa hiyo watuhumiwa walikamatwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mbeya, na katika msako iliyokuwa ikifanywa walikuwa hawa wakisafirisha hizi dawa za kulevya kwenda kuziuza sehemu nyingine, kwa maana ya Dar es Salaam na mikoa mingine jirani. Watuhumiwa waliokamatwa naomba niwataje. Wa kwanza ni Blandina Sylvester, huyu ana umri wa miaka 30 na miaka 25, ni mkazi wa tarafani Mbalizi. Wa pili ni Samson Samuel au Mbogo, huyu ana umri wa miaka 23. Wa tatu ni Bruno Zuberi au Dumela, huyu ana umri wa miaka 30. Hao wote ni wakazi wa Itumbi. Na wanne ni Geoffrey Omondi, huyu ni raia na ni mkazi wa Migori nchini Kenya, ambaye alikamatwa akiwa na bangi gramu 30 akiwa zimezungushwa kwenye mifuko mieusi ya plastiki na kuwekwa kwenye begi mbili nyeusi. Watuhumiwa au mtuhumiwa aliyekuwa akisafirisha bangi hiyo aliyekamatwa walikuwa wakitumia gari basi la abiria lenye namba za usajili T 205 DKG aina ya Scania, mali ya kampuni ya Premier Line, akitokea Mwanza kwenda Mbeya. Na inatoka Mwanza analeta mzigo huu Mbeya. Kwa hiyo tulikamata hapo. Baada ya kukamata, kwa sababu gari ilikuwa na abiria, tuliona tutumie busara lifikishe kwanza abiria, alafu baadaye tutakuja kupata maelezo vizuri walipakilia wapi na je, kwa nini hawakugundua mapema kule maeneo walikokuwa wanapita. Kwa hiyo tunafikiri kuna haja ya kuongeza umakini kwenye eneo hilo. Sisi mkoa wa Mbeya, kikosi maalum ambacho kimeundwa chini ya ofisi ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai, kuna makachero ambao wana elimu hii ya kusomea kwanza upekuzi, lakini pia unusaji wa madawa ya kulevya wamesomea huko, wana elimu hiyo. Kwa hiyo ndio maana tu wakiingia tu kwenye mpaka wetu ni rahisi kubaini watu hao na hata wanaosafirisha. Mtaona kuna mabunda yaliyokuwa yanasafirishwa kwa basi ya Abudi kutoka hapa kwenda Dar es Salaam. Tumeyakamata maeneo ya Igawa yakiwa na yenyewe yamefungwa, mithili ya kwamba wanasafirisha mabegi ya wanafunzi kwenda kuuzwa kule, ni mzigo wa dukani, kumbe mle ndani wameweka bangi. Kwa hiyo na yenyewe tumebaini, tuliruhusu gari lipeleke abiria, lakini baadaye tutakuwa nalo hapo kwa ajili ya kuongeza ushahidi kwenye eneo hili la ufuatiliaji wa madawa kulevya. Jeshi la polisi limewatia mbaroni watuhumiwa ambao wamepatikana na nyara za serikali. Hawa wanashikiliwa watuhumiwa watatu ambao wa kwanza ni Iskari Agasti au Mbaga, miaka 52, mkazi wa Ubaruku, wilaya ya Lujewa. Wa pili ni Fikiri Fundikira, miaka 36, mkazi wa Ruiwa, na watatu ni Paulo Johni, miaka 43, mkazi wa Ubaruku, wilayani Mbarali. Hao wote wamepatikana na nyara za serikali, lakini pia katika mahojiano tuliweza kuwakuta pia wakiwa wanamiliki silaha haramu ambayo ni gobole bila kibali chochote, na tumekwisha toa tangazo kwamba wale wote wanaomiliki silaha haramu wazisalimishe. Kwa hiyo watuhumiwa baada ya kupekuliwa, baada ya kukamatwa na kupekuliwa, walikutwa wakiwa wamehifadhi nyara hizo kwenye hifadhi ya taifa ya Ruaha iliyopo wilaya ya Mbarali mkoa wa Mbeya, na hii ni kutokana na msako ambao ulikuwa ukiendeshwa kwa kushirikiana na jeshi la uhifadhi yani TANAPA na jeshi la polisi. Kwa hiyo watuhumiwa walikutwa wakiwa na nyara za serikali vipande 12 vya nyama ya mbuni, vipande 5 vya nyama ya swala, ndege aina ya kanga 4, ndege na ndege wengine wadogo wadogo wapatao 105. Aidha, watuhumiwa walikutwa wakiwa na silaha hiyo gobole isiyokuwa na kibali chochote, wakiwa pia na baruti na vipande 6 vya nondo ambavyo wanajaza kwenye ile gobole na kuua wanyama wetu. Hawa washtakiwa wamekwisha fikishwa mahakamani na kesi zao zinaendelea. Lakini pia jeshi la polisi katika msako wake unaoendelea katika jiji letu la Mbeya na maeneo ya jirani na viunga vyake, linawashikilia watu wawili. Wa kwanza ni Juma Selemani Mapunda, huyu ana umri wa miaka 47, na Saidi Wanyika, huyu ana umri wa miaka 27, wote ni wakazi wa Songea mkoa wa Ruvuma, kwa tuhuma za kujifanya askari polisi wa jeshi tena la polisi ili ambalo mimi nalitumikia na wenzangu wanalitumikia. Kwa hiyo watuhumiwa hao walikamatwa katika mji mdogo wa Mbalizi ulioko katika wilaya ya kipolisi Mbalizi, kwenye eneo la stendi inayoitwa Tarafani, ambayo ni stendi ya abiria kupanda kuelekea Tunduma. Sasa askari wakiwa katika msako na kufuatia taarifa za fiche zilizokuwa zimekwisha tolewa kwamba kuna watu wanaojifanya askari polisi, tuliweza kuweka mtego na ndipo tuliweza kuwanasa watuhumiwa hawa wakijifanya kwamba ni askari polisi, na tuliowakamata watuhumiwa ambao tuliokamata, baada ya kuwa tumewakamata, tulibainika kwamba wamekwisha mkamata mtu mmoja anaitwa Meki Fleki Mpepo, na wakajitambulisha kwake kwamba wao ni askari wa jeshi la polisi, na kisha kumdanganya kwamba wanataka kiasi cha shilingi 700,000 pamoja na simu tatu walizozichukua kwake. Kwa hiyo aliwapatia kwa hofu, kwa sababu walifikiri kwamba ni askari, lakini kwa sababu tulikuwa tushapata taarifa baada ya kuwakamata, aliamini kwamba sasa sisi tuliowakamata ndio polisi wenyewe na wale ambao wamekamatwa wale sio polisi, kwa sababu tuliwakuta na kitambulisho hiki hapa, kina kadi ya mpiga kura na kina amechapisha kitambulisho ambacho kina nembo imeandikwa, kina nembo logo hii ya polisi, lakini kina jina limeandikwa polisi na kina namba 004. Sisi vitambulisho vyetu haviko katika hali hii. Vitambulisho vyetu vya jeshi la polisi vimeboreshwa, na nitumie mwanya huu waomba wananchi kujua kabisa kwamba vitambulisho vya jeshi la polisi vimeboreshwa, haviko katika mtindo huu ambao huyu mwananchi au hao wananchi wanavitumia. Vitambulisho vya jeshi la polisi ni tofauti kabisa na ni electronics. Vitambulisho vya jeshi la polisi ni kama hivi hivi ambavyo nitakionyesha hapa mimi cha kwangu mimi mwenyewe na wengine pia mvione, viko hivi, ni tofauti kabisa. Kina sura ya kwangu, kina cheo changu, kina jina langu, na huku nyuma ukigeuza unaona kuna alama ambayo ni ya utambulisho. Kila kitu, data zote ziko hapa za kwangu ukiingiza kwenye mfumo. Kwa hiyo ni tofauti kabisa na hiki kitambulisho. Baada ya kuwakamata walikiri kwamba kweli wao sio askari na ni kwamba tu wamefanya hivyo kwa ajili ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Watuhumiwa baada ya kuhojiwa na kukiri wamefikishwa mahakamani, kuonekana tu ni matapeli wanasumbua wananchi katika mkoa wetu wa Mbeya, na kesi yao ni namba 325 ya 2023. Wamekwisha fikishwa mahakama ya wilaya, wanaendelea na kesi yao. Labda nitoe wito kwa wale wananchi ambao nianze na hao wanaojifanya askari wa jeshi la polisi, naomba waache mara moja, kwa sababu hatuna askari wenye tabia kama hizi za kubabaisha wananchi, kwamba wanakwenda sehemu wanawababaisha wananchi, wanataka fedha. Utendaji wa namna hiyo haupo katika mkoa huu wa Mbeya, na jeshi zima la polisi halina utendaji kama huo. Jeshi letu la polisi linazingatia sana nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Kwa hiyo hatuna askari ambaye anakwenda kufanya mambo kama hayo katika mitaa. Lakini la pili, kwa hawa ambao wanafanya kazi ya uganga wa kienyeji na kudanganya watu au matapeli, niseme kwa mkoa wa Mbeya hawana nafasi, kwa sababu swala hili kama wanataka kufanya utapeli wa uganga huu kwamba uaminike, ni vizuri wafuate taratibu zao zote ambazo wanazifahamu kupitia mamlaka husika. Lakini kama wanaenda kutapeli watu na kuleta madhara kwa wananchi, sisi jeshi la polisi hatutakubaliana nao, tutachukua hatua kali sana. Lakini kuna hao ambao wanajihusisha na uwindaji haramu kwa kutumia silaha haramu ambazo tumekwisha sema wazisalimishe, bado na wenyewe wanarudisha sana uchumi wetu. Nchi yetu inategemea sana kipato kwenye maliasili. Sasa wewe unapoua halafu ukaenda kuuza kwa bei ya chini au kula na kwa kutumia silaha haramu, ni vizuri ifikie sehemu sasa watambue kwamba sisi jeshi la polisi pamoja na wadau wengine wa uhifadhi hatuhitaji kitu hiki kuendelea katika mkoa wetu wa Mbeya. Na hawa wanaosafirisha madawa kulevya kwa kweli watambue kwamba kwanza wanaathiri sana afya za Watanzania wenzao. Wanafunga bangi katika muonekano ambao mtaona katika muonekano wa biskuti, wanaweka kwenye viatu, Wanaweka kwenye mabegi kama vile wanasafisha mzigo wa dukani au kwenye viatu, na wanaweka perfume ili usisikie. Lakini kama nilivyosema, jeshi la polisi linao wabobezi katika swala hili la kutambua madawa ya kulevya. Ni vizuri sasa na ni bora wajue kabisa kwamba hii biashara hailipi, waachane nayo, wafanye biashara halali ambayo inatambulika ili kujipatia kipato.
Big Star TV, habari.